You may not see our armor, you may not see our shields, but we're on the battlefield where the unseen wars are real. Defenders of our faith, we never withdraw. A fighting force that the enemy never foresaw.
Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba, na Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake.
Mwambie Bwana.
Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake.
Unaweza kusimama kwa miguu yako zake.
Bwana ni nguvu zake.
Mwambie
Bwana ni nguvu zake. Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake.
Mwambie.
Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba, na Bwana ni nguvu zake. Bwana ni nguvu zake. Wewe umepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba, na Bwana ni nguvu zako. Bwana ni nguvu zako.
Yes. Sema, e Bwana nakushukuru kwa maana nimepandwa katika udongo, udongo wenye rutuba, udongo wenye rutuba.
E Bwana nakushukuru kwa maana nimepandwa katika udongo, udongo wenye rutuba, udongo wenye rutuba.
Mimi si mbegu inayoharibika, mimi si mbegu itakayoharibika.
Sio mbegu inaharibika, sio mbegu itakayoharibika.
Sikuja duniani kuharibikiwa, wala sitaharibikiwa.
Kuja duniani wala sitaharibikiwa.
Ninakataa, sitakuwa miongoni waliopotea, sitakuwa miongoni walioharibikiwa.
Ninakataa, sitakuwa miongoni waliopotea, kuwa miongoni walio
Sema, sitakuwa miongoni walioharibikiwa, sitakuwa miongoni mwa watu walioharibikiwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uharibifu ambao umepandwa juu ya ardhi yangu, tarehe ya leo ninaung'oa huo uharibifu, ninauharibu huo uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hii ardhi sikia, mimi ndo ile mbegu ambayo inazaa moja mara 1000, ambayo inazaa moja mara 1000. Sema, mimi ndo ile mbegu ambayo inazaa sana. Vya kwangu havitaharibika, vya kwangu havitakufa. Kapaleko parika paleka hantele kovananda. Ninasikia uwepo wa Mungu. Rika paseko pande kovarakendeba shekiba kaparakina asuka palekaba rike pora bababa kepeleka manta kaparaka pandele. Kuna kitu kinapita kwenye anga hili. Kuna kitu kinapita kwenye anga hili. Kuna mtu anapita kwenye anga hili, lengo lake ni kutuzuia. Rikapa, speaking tongue, speaking tongue. Hali ya hewa imechafuka kwenye anga hili, kuna kitu kimetokea. Ka sekima pariko shekita makuta. Ninakisi, ninakiona kimekuja kwenye anga kuleta ugumu wa mioyo ya watu ili wasipokee. Ingia katika roho, sema kila mbegu iliyopandwa hapa ili nisipotee, ili nipokee.
Sheko para kete sete keba teke seko rama taka. Kuna kitu kimepandwa kwenye anga hili, ninakiona, ninakiona, kinakiona, ninakiona, kipo kwenye anga hili. Reko paraga. Huyo ni mkuu wa anga, huyo ni mkuu wa anga. Ingia, peleka damu Yesu. Reko pakatanga gaga shekinta kakamanteba reko paraga baba baba seko paregondama rike pelekantaba ekamante goganteleba akirimante gobarandeba. Ni mkuu wa anga. Ah! Yeah. In the name of Jesus. Tumeshinda, shangilia Bwana. Oh. Tikisa jirani yako, mwambie tulikuwa tayari kwenye vita na tumetoka kwenye vita. Natamani tuwahi kumaliza sana ibada yetu ya leo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Mungu amenisemesha tayari ambavyo nitakuwa nikivisema mwezi huu, vyote ambavyo umekuwa unavijua. Bwana asifiwe. Lakini katika kile kiwango ulichokuwa nacho kilikuwa ni kidogo, Mungu anataka kukiongeza zaidi. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize mambo mawili ya msingi. Hakikisha umesalimia watu wanne au watano. Waambie hivi, nini kinatokea unapoenda kuomba? Nini kinatokea unapoenda kuomba? Maombi ya mwekezaji. Mwambie haya ni maombi ya mwekezaji. Hakikisha unawasalimia watu wawili watatu, unawaambia unajua nini kinatokea unapoenda kuomba. Mwambie usiende kuwekeza mpaka umeomba. Bwana asifiwe. Na kama amekaa kiti cha nyuma sasa unamvuta na mkono unamwambia wewe kiti chako ni hiki hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri Mungu ametupa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Karibu kwenye kiti chako cha baraka. Tutakuwa tunajifunza mambo 7 yanayotokea baada ya kuwa umeomba, kabla ya kuwekeza na ndani ya kuwekeza. Mambo 7 yatakayotokea utapokuwa umeomba, na naamini kabisa. Lakini pia nilisahau kipekee kumtambulisha binti yangu, mke wa kijana wangu yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Hawa watu sikukutana nao kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Binti yangu simama tusalimie kwanza. Simama Mama Travis tusalimie. Bwana asifiwe sana. Kubariki ndoa, na tutakuwa tuna masomo ya ndoa. Na kama unataka kuhakikisha mwaka huu unafunga ndoa, basi make sure unajiandikisha mapema. Nini kinatokea baada ya kuwa mwekezaji ameomba? Watu wengi neno maombi sijui wanalielewa vipi. Maombi ni neno linaloweza kuelezeka kwa namna nyingi, lakini nataka nielezee kwa namna ya mbegu. Kwa hiyo huyu wakati yeye anaimba, sisi ni mbegu tuliopandwa katikati ya yeye, hakujua kwamba anafundisha somo langu tayari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni mbegu ya kwanza kwenye kila uwekezaji. Kama umekaa na mtu au umekaa na kiti cha blue au cheupe, kitikise, kiambie maombi ndio kitu cha kwanza cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hakikisha umemwambia wewe rafiki na umemkazia macho. Bwana asifiwe sana. Mwambie maombi ndio kitu cha kwanza cha kufanya. Usiende kufanya chochote kabla ya maombi. Ni lazima utafeli, kwa sababu Mungu kwanza, alafu mengine yanafuata. Biblia inasema imetupasa kuomba kwa bidii kila siku bila kukata tamaa. Lakini hii level ya maombi ambayo tulifundishwa huku Ilikuwa ni level ya kwanza. Sasa hapa naenda kufundisha level ya pili ya prayer. Isaya 1:18, haya njoeni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Hapa tumekuja katika level ya kusemezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unapotaka kusemezana na mtu ni lazima huyo mtu umuone, alafu na wewe umuone. Kwa hiyo kama hautamuona Mungu katikati ya namna ya kuwekeza, pia Mungu hatakuona. Sijui naeleweka? Sijui ni injili ngumu au ni injili nyepesi. Mkono wa Bwana si mfupi hata ukashindwa kumgusa mtu, ila wale walio tayari. Ndio maana anasema nirudieni mimi, asema Bwana, nami nitawarudia ninyi. Kwa Mungu ana kawaida ya kurudi kwa watu ambao wao wamerudi kwake. Mungu hawezi akarudi mpaka wewe umerudi kwanza kwake. Kwa unaona hiki kitu kinachotokea hapa, Mungu anataka kwanza umrudie, alafu yeye pia afanye nini? Alafu angalia kitu cha pili, hawezi kusemezana na mtu bubu. Mungu si bubu, Mungu anaongea. Kwa lugha nyingine, ukienda kumwambia uwe tayari pia kumsikiliza. Kuna kijana wangu mmoja amekuja ameniambia, baba, nina idea, nataka nifanye biashara. Nikamwambia, mwanangu, subiri kwanza, usiwe na haraka, usifanye kwanza hiyo biashara, nenda kaombe. Pengine hajanielewa nini nilikuwa namaanisha. Nilichokuwa nakimaanisha kwamba usiende kwenye jambo lolote kabla ya Mungu kukuruhusu kwenda. Angalia wawekezaji wanavyopata changamoto na shida. Wanajaribu kwenda kwenye biashara, lakini tayari Mungu amemwacha nyuma. Wao wametangulia mbele pamoja na nini? Na mitaji. Wao wametangulia mbele pamoja na idea. Wao wameenda tayari kwenye frame na Mungu amemwacha nyuma. Halafu angalia, siku ya mwisho ndo wanatafuta mtumishi. Mtumishi, naomba nibarikie biashara. Lakini wakati wa process zote hizi Mungu hakuwepo. Sijui unaona, hiyo biashara ni lazima kuna mahali itakwama, kwa sababu Mungu alitakiwa awe na wewe kwenye kila hatua. Wakati unatafuta frame akwambia hapa ndipo pa kutafuta frame. Wakati unatafuta kitu fulani akwambia hapa ndipo penyewe. Wakati unaenda kutafuta wateja, Mungu alitakiwa akuambie kuwa hapa ndipo penyewe. Lakini wewe ulienda wewe kwa akili zako, ulienda wewe kwa mawazo yako, ulienda wewe kwa kufikiri kwako, halafu baadaye vitu vimeharibika. Lawama alaumiwe nani? Ni wewe au ni Mungu alaumiwe? Angalia, lakini wanadamu wasivyokuwa na namna ya kufikiri kuzuri, wanaanza kumlaumu Mungu. Mungu, ni kwa nini umeyaruhusu? Sikiza jirani yako, muulize, unaujua wimbo kwa nini ume? Hebu imba kidogo. Hapo anasema yatupate haya. Lakini kila yaliyokupata Mungu yupo, ila alikuwa anakuangalia kwanza, wewe umemweka nani mbele? Mtikise jirani yako, alafu mwambie jirani, Mungu hajawahi kuruhusu mabaya kwa watoto wake.
Amen.
Mungu hajawahi kuruhusu tabu kwa watoto wake, hasa aliowapenda ambao wamemrudia. Kuna namna Mungu akikutazama sasa hivi, anatazama muda wako huu ulikuwa ni hela. Kwa huu muda ambao umekaa kanisani, Mungu hauvalue kama muda, Mungu anauvalue kama fedha. Ndio maana anasemaje? Yoeli 2:25 anasema hakika Mungu atarudisha miaka iliyoliwa na madumadu. Kwa nini Mungu anasema hivi? Ni Hagai. Anasemaje? Anasema hiki kitu kwa sababu Mungu anajua muda ni fedha. Kwa Mungu akikuangalia anaangalia sadaka ya muda ambao umeipanda kwake. Ndivyo ambavyo itatokea kwenye kila project mwaka huu 2025 utakaoiendea. Mungu atakuriwadi. Mungu atakuriwadi. Mungu atakuriwadi.
Mungu atakupa, Mungu atakusaidia. Hautakuwa na hasara ukiwekeza kulia, ukiwekeza kushoto, ukiwekeza juu. Maketerema sekota. Nasema ukiwekeza mahali popote hautakwama 2025. Mungu ametazama sadaka ya muda ambayo umeileta madhabahuni, naye Mungu atakupa kwa sababu wewe umempa. Biblia inasema rudini kwangu na mimi nitarudi kwenu. Umekuja leo kanisani, Mungu kwa sababu ya sadaka hii ambayo umeileta ya muda, Mungu akakujibu vitu ambavyo hukuwahi kufikiria. Nisikilize vizuri, nini kinatokea wakati unaomba? Tikisa watu wawili, mwambie pastor anasema hivi, nini kinatokea wakati mwekezaji anaomba? Nini kinatokea wakati mwekezaji anaomba? Cha kwanza anaenda kusemezana na Bwana. Sasa ninaomba vitu viwili, ninaomba watu wawili hapa waje mbele. Nisaidieni watu wawili, kimbia. Yes. Halafu nisaidieni na baba mmoja. Nisaidieni na mkaka mmoja. Bwana asifiwe. Nataka na mkaka mmoja aje hapa. Nataka nikuoneshe namna ya kusemezana. Nataka nikuoneshe namna ya Wakristo wanavyofanya na namna wanavyosemezana. Bwana asifiwe. Sasa hii nataka nikuoneshe kwa sababu unajua wewe huwaga ukienda mbele za Mungu huwa uendagi kusemezana na Mungu. Huwa unaenda kuomba. Na sio tu kuomba, huwa unaenda kupiga kelele kuna muda. Labda nikwambie ukweli, nisamee lakini usinipige mawe. Mfano wa kupiga kelele wa kwanza, huyu ni baba wa familia. Sawa? Alafu kama picha ya baba kwenye familia, mtoto mdogo anakuja anaanza kumwambia, wewe huoni kwamba sina viatu? Hii ni kelele ya kwanza. Alafu akimaliza anakuja na sauti ya juu kwenye vitu vya kuomba. Wakristo tunashinda kuelewa vitu viwili. Kuna namna tunaenda na sauti ya vita na sauti ya mamlaka kwenye vita. Lakini sauti hiyo ya vita hatutaki kwenda nayo kwenye rehema. Sauti hiyo ya vita hatutaki kwenda nayo wakati tunaomba toba. Sauti hiyo hatutaki kwenda nayo tukiwa tunaomba utakaso. Kuna namna tunatakiwa kubadilika. Kwenye vita tutaenda kama vitani, kwenye rehema tutaenda kama tumekuja kwenye rehema. Sasa kwa sababu ya Wakristo kushindwa kuelewa kusemezana, angalia namna Wakristo wanavyoendaga. Baba, nataka chumvi, nataka mboga. Wewe baba, nakwambia baba, baba, baba. Christian, Mungu hawezi kukusikia. Tikisa jirani yako, kwa maombi hayo Mungu hawezi kukusikia. Samani, lakini usinipige mawe, nisamehe sana. Be honest, I'm very sorry. Ndio maana umekuja darasani kujifunza. Ndio maana umekuja darasani kujifunza. Unapoenda mbele ya Mungu usimfokee Mungu. Na tunajuaje kama unamfokea Mungu? The way you talk mbele ya Mungu aliyekuumba. Wengine wakienda wanapiga kelele hizi, wanaenda kulaumu. Kwa nini umeniacha hapa? Wewe ulikuwa huoni? Wewe Mungu gani? Mimi unajua mimi nasikia kesi nyingi za watu. Kuna watu wamesha kumtukana Mungu. Wewe umeshafikia hiyo level ya kuchelewesha majibu mpaka kumtukana Mungu? Hujawahi? Mimi najua watu walioomba mpaka wamemtukana Mungu. Sikiliza. Kwa sababu ya kushindwa kuelewa Wakristo walikuwa na Mungu anataka kuwapa, ila anaangalia aina ya lugha inayotumika kuwasilisha taarifa si nzuri. Kwa Mungu anaona hizi ni kelele, ajibu. Mungu akubariki, nenda. Alafu angalia namna ya kusemezana. Wewe mmoja piga magoti, mmoja haya, wewe mdogo piga magoti. Haya, mmoja anasimama, ameenda mbele za Mungu, anaomba. Pray.
Wakati anaomba, maswali yanayomuuliza Mungu ni haya: Mungu, nimekuja na mtaji wa 100,000, nifanye nini ili 100,000 izae? Macho yangu na fikra zangu zimeona 1, 2, 3, lakini si kama wewe uonavyo, maana wewe uonavyo ni zaidi. Nichagulie cha kufanya. Umeona namna ya maombi ya wawekezaji ambavyo wanatakiwa kuwa. Kikweli huyu mtu anawezekana anataka kufanya biashara Kariakoo au anataka kufanya biashara mkoa fulani. Yeye ametaka kufanya biashara ya nguo, lakini amesahau kuwa ukienda kwa Mungu anaweza kukuambia biashara nyingine tofauti ambayo itakulipa kuliko vile ambavyo unanani. Hata kama Mungu sawa amesema hiyo biashara ya nguo ndio inafaa, ni lazima ujue, Roho Mtakatifu ni lazima akusaidie kujua aina ya nguo zipi ununue. Maana biashara si vile unavyovipenda wewe, biashara ni vile watu walio nje wanavyovitaka. Je, una macho ya kuwapa watu wanachokitaka? Tikisa jirani yako, muulize, una macho ya kuwapa watu wanavyovitaka? Ukienda Kariakoo unanunuaga unavyovitaka wewe ili uje utuuzie, au ni Roho Mtakatifu anakuambia nenda kanunue 1, 2, 3, vikiisha ukivileta vinawahi kuisha. Bwana asifiwe. Watu wengi wamewekeza na hawajaona faida kwa sababu wamekosa maombi haya ambayo naenda kuyaomba, ambayo anayaomba huyu mtu. Huyu mtu anasema, Baba, umenipa frame, lakini hali ya hewa ya hapa, wewe ndio Mungu ambaye ni asili ya vyote. Mimi sijui chochote. Fanya wewe, kaa wewe kwenye kiti hiki, mimi niwe badala, nionekane, ila utukufu na ni wako. Unajua tatizo nini? Kwa nini watu wanarogwa? Kwa nini watu wanapigwa? Kwenye biashara zao tukienda tunawakuta wao, hatumkuti Mungu. Wewe umeshawahi kumketisha Mungu? Kutoka 25 mstari wa 8 anasema, nao mimi nifanyie mahali patakatifu ili niweze kuketi katikati yao. Je, kwenye hiyo biashara ni mahali patakatifu ambapo Mungu akija atakaa, alafu atakusaidia kuuza? Au hata Mungu akikupa 100,000 utamwibia tu 10,000 zaka? Mtikisa jirani yako. Biashara yako ni mahali patakatifu ili Mungu aje, au akuache hapo hapo kwa muda kidogo? Muulize jirani yako. Kama una hakikisha unakitikisa kiti chako au unakiangalia hicho kiti. Tumekosa maombi ya design hii ya watu wanaoenda kuuliza kwa Mungu. Mungu, niingie kwenye haya mahusiano. Na haya sizungumzi mahusiano ya kindoa tu, unazungumza hata mahusiano ya kufanya biashara na watu wengine. Una uhakika gani kuwa huyo ambaye umemkaribisha kuwa akusaidie kuposti biashara zako ndo mchawi anayekuroga? Una uhakika gani huyo ambaye umesema atakuwa anafanya delivery ndio bodaboda wako, kumbe ndio mchawi anayekesha kwa waganga, ndo kagura mkubwa, au ndo bodaboda ambaye anachukua nyota za watu mjini? Una uhakika gani? Boda wangu, huyu mtu wangu, mimi na boda wangu namwamini sana. Je, ni Mungu alikupa? Watu wamekosa maombi kama haya. God bless you. Mungu akubariki. Aina ya maombi ya tatu. Haya ni maombi ya kusemezana sasa. Haya ni aina ya maombi ya kusemezana. Lakini kuna maombi ya kuhojiana. Anasema njoeni tusemezane, tuhojiane, asema Bwana wa. Simeona hapo eh? Sasa huyu amekaa kwenye kiti. Anyway, 1 minute, nipeni viti vitatu.
Nataka niwafundishe kitu. Unaifahamu mahakama ya mbinguni? Unaifahamu mahakama ya mbinguni inavyokuwepo? Wait. Nitakufundisha kitu ambacho nilimfundisha mama mmoja. Alikuwa hana mtoto, alipata mtoto. Nimekumbuka. Tusome kwanza andiko. Bado kimoja. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Kaa kwenye kiti kimoja. Na hapa ndo Wakristo pia tunafeli. Tusome kwanza hilo andiko. Isaya 1:18. Tusome kwa pamoja. Inasemaje? Kama kuna mtu anaweza kusoma kwa sauti, inasemaje? Okay. Bwana, rudi juu. 17. Hapo hapo. Hapo hapo. Thank you. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Kila Mkristo akiwa anaomba, hiki kitu kinatokea. Huyu ni Mungu yuko hapa, shetani yuko hapa. Don't forget. Na shetani haji kama shetani. Anakuja kama mawazo. Sio, mnanielewa? Nataka niwafundishe kitu deep. Mahakama ya mbinguni, shetani haimtem kama shetani, inamwatem kama mshtaki wetu. Alafu kule mbinguni kuna jule wazee, unawafahamu? Wale ndo wanapima haki. Amesema takeni nini? Rudia tena pale. Amesema takeni nini? Takeni hukumu na haki. Kwa kitachomsaidia huyu mfanyabiashara ni haki aliyokuwa nayo mbele za Mungu wake. Ndio maana asikiliza wakiwa naomba, Baba, katika jina la Yesu nipandishe kiwango cha biashara. Shetani anakuja katikati anafanya hivi. We, si umezulumu tu jana. Anapungukiwa ujasiri wa kumface Mungu. Dhambi, Mungu hana shida na dhambi sana. Dhambi shida yake kubwa inakupunguzia ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Si unanielewa vizuri? Kwa yaani Mungu sio deal kubwa sana kwenye wokovu. Ni namna ule ujasiri uliokuwa, dhambi inatafuna ujasiri uliokuwa nao. Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa shetani yuko pale, Mungu yuko pale. Inatakiwa maombi yako uombe kiasi kwamba shetani mwenyewe anakusupport sasa. Ila huyu jamaa anavyoomba ni sawa. Unataka nikuoneshe hiki kitu? Kimeandikwa wapi? Nenda kwenye kitabu cha Job 1 pale. Tutasoma alafu nitakwambia mpaka wapi. Ayubu. Na nitafutia pale anaposema kuwa alipojihudhurisha, walipoenda kujihudhurisha, shetani naye akatokea. Ayubu. Utaanza kuona watoto wa Ayubu wakati wameenda kuomba, Baba nikumbuke, Mungu nipe biashara, Mungu nipe kazi. Shetani naye alikuwepo, alikuwa anapima wanachokiomba. Don't forget. Kwa hutakiwi kutenda dhambi leo kwa sababu ujasiri wa kuenda mbele za Mungu usipokuwa nao, maombi yako si kitu. Sio kwa sababu ni fashion. Unafikiri, okay my friend, unafikiri kunywa pombe si tamu? Si unafikiri kuvuta sigara ni tamu? Unafikiri ni vitu vizuri? Unafikiri kubadilisha mwanamke huyu, mwanaume huyu, kuna starehe fulani labda pengine wanaipata wenzetu, lakini inawezekana kuna namna fulani ya college fulani wanayo. Dhambi yoyote ina asili ya sura nzuri, ya raha fulani na machungu na majuto ya muda mrefu. Kwa dhambi asili yake pia ni tamu. Kama vile mnavyoimba bia tamu, vile vile pia dhambi tamu. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo ili dhambi ukishinda hii, umeshinda maombi yako. Nataka uniangalie sana mahakama ya mbinguni iko hivi. Nimesema leo nitaongea na nyinyi vitu ambavyo haya nisomee.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Okay, nataka uende pale Ayubu, shetani anapoongea na Mungu. Nataka nikuonyeshe shetani sio adui ya Mungu. Yaani wewe ni mama, wewe ndio muumbaji. Yaani shetani sio adui ya Mungu, ila shetani ni mwasi. Ukisema ili ni sawasawa mama uzae mtoto alafu mjukuu ufanye naye uadui, ni nani ataonekana hana akili? Ndicho Wakristo mlichokibeba kichwani kuwa shetani ni adui wa Mungu. Shetani ni mshtaki wetu sisi. Shetani ni adui yetu sisi. Na kazi ya shetani ni kutuibia ujasiri wa kwenda kwa Baba. Sio kama mnanielewa. Okay, nisomee vizuri. Pale shetani anasemaje? Anaulizwa umetoka wapi?
Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana.
Ilikuwa siku moja wana wa Mungu, hawa sio watoto wa shetani, ni watoto wa Mungu, wameenda kujidhihirisha mbele ya Mungu.
Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani na yeye akaenda katikati yao. Hapo ndo point naitaka ya kwanza. Sikiliza. Huyu anaomba, Mungu nitanulie hii biashara, nipe haya mahusiano yakae vizuri, nipe neema na nizidi. Shetani anapita shwa, alafu anamwangalia. Anasema, alafu Biblia inasema shetani ni mshtaki, kwa anaenda kupeleka mashtaka. Mungu, pengine ulikuwa umesinzia, huyu mkeka wake ni huu hapa. Juzi alisema uongo, jana alidanganya, juzi alisema uongo, jana amefanya hiki, juzi amezini, amesengenya, amesema uongo, sijui ameiba, ametamani mtu wa mwenzie. Unaona? Kinachomchelewesha huyu asipate majibu kutokea kwa Mungu, kwa sababu Mungu amesema njoo tusemezane. Kuna mahali anasema njoo tuhojiane, asema Bwana, ili aweze kukupatia haki yake. So unapafahamu? Angalia, Mungu mara zote anataka mkae kama wewe na rafiki. Na hii mahakama ya mbinguni ndio iko hivi. Wewe unapoenda kuomba iko hivi. Shetani anakuwa yuko hapa. Anaweza kujikeep distance kidogo. Lakini kila ukianza kuomba, ndio maana sikiliza vita kubwa ya Kristo mkiwa mnaomba. Baba nikumbuke, Mungu nipe neema. Alafu ghafla unasikia kawazo kamekuja. Neema gani unaitaka wakati ulitoa mimba? Wangapi mnanielewa? Wangapi nasaidia akili zao? Wangapi mnasikiaga sauti mkiwa mnaomba ya kuwakatisha tamaa, na hata si sauti ya Mungu? Hiyo ni sauti ya shetani. Wangapi mnaomba afu mkiwa mnaomba unasikia maombi yako hayajajibiwa? Sijui kama nasaidia akili ya mtu mmoja jioni ya leo. Mara ngapi unamwambia Mungu ninaomba, ninaomba, alafu sauti inatokea inasema usimpe. Ni kwa sababu ya hiki kitu. Takeni haki na hukumu. Haki yako ndio ujasiri uliokuwa nao, ambao unaweza ukakaa hapa Alafu kamwambia Mungu, umesema tuhojiane. Mungu, wewe ndio umeniletea huyu mume. Kwa nini kageuka kawa namna hii? Wewe ndio umenipa watoto. Kwa nini wamegeuka wamekuwa namna hii? Una uhakika. Na hata ukiomba ukimaliza kuna namna unasikia mzigo umetoka. Lakini kuna namna Wakristo tunaomba sasa hivi, hata ukimaliza kuomba hata ule mzigo usikii kama umetoka au bado upo. Ni kweli una push, lakini je, mzigo unausikia umeachiliwa, uko chini au bado umetembea na mzigo wako? Wakristo tunaomba lakini tunarudi kama vile tulivyokuja. Kwa nini? Kwa sababu pana kitu kinaitwa haki. Na hiki kitu ambacho kinaitwa haki ndicho kinatuzuia, kimekaa hapa. Ninaomba nisaidie tena watu watatu. Nisaidieni watu watatu. Nisaidieni watu watatu. Kabla sijamalizia hii. Njoeni tena nyie watu watatu. Okay, nyie simameni sasa hivi. Simameni tu hapa. Njoo, njoo nawe binti yangu, njoo binti yangu. Okay, wewe simama nyuma, geuka huko mbele. Nataka niwafundishe kitu kinachotokea. Wewe simama hapa katikati yake. Keep distance. Wewe rudi nyuma, wewe sogea hapa katikati, na wewe nenda mwishoni. Wewe kasimama hapo katikati. Hapo, mna keep distance. Baba, katika jina la Yesu, nipe neema. Alafu neema yenyewe ndio ile pale. Anaanza kuikaribia kuishika. Akikaribia, uovu unamwambia hawezi kushika vitakatifu. Maana neema yenyewe si kwa ajili ya wenye dhambi. Neema yenyewe ni kwa ajili ya walioitiwa kwa utakatifu. Ndio maana Wakristo wanachelewa kujibiwa. Wanasema Mungu nipe mke. Anakaribia kumshika mke. Anaenda, anaenda, anasema utashika vitakatifu. Hii hapa ni hukumu. Na ndio maana kila Mkristo ni lazima ujifunze kujiuliza ni nini kwako wewe dhambi kubwa ulizokuwa nazo unazozifahamu ni zile amri 10. Sisi wengine hadi kunywa soda ni dhambi. Lakini wewe kunywa soda unapiga soda. Sisi wengine hadi kunywa soda ni dhambi. Sisi wengine kukaa baadhi ya sehemu ni dhambi. Sisi wengine kukaa kuna mahali kwenda ni dhambi, hata kama tuna mafuta kwenye gari hatuwezi kwenda. Lakini wewe jiulize ni vitu gani uko huru kuvifanya na huna hukumu ndani yako inakuhukumu. Wewe kuvaa chochote ni sawa, lakini kuna muda sisi hata tunapotoka ndani unashangaa Mungu, unamwambia Mungu nivae nini, halafu unajikuta umevaa nguo fulani halafu unakosa amani ya kutoka. Halafu Mungu unasema asante kwa sababu uliniambia nisivae hii nivae hii. Mimi hakuna mtu ananisaidia kuvaa. Ni Roho Mtakatifu ananiambia kesho utavaa hivi. Na nikitokea ujue na represent kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Si unaona haya maombi mnayoomba kila siku? Ninatamani mnikazie macho. Usiangalie chini. Kaza macho huko mbele. Na haya ndio madudu yanayotokea huko. Mnamlaumu tu Mungu, Mungu tusikii. Mungu tujibu. Tumetoa sana, tumeomba sana, hatuombi sasa. Kumbe ni namna ya akili imefungwa na hata tujajua nini cha kufanya. Huyu anasema Mungu nipe kazi. Haya, anapiga hatua, anaendea kazi. Huyu anamzuia. Anasema hivi, hauruhusiwi kugusa vitakatifu. Sijui kama mnaelewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vazi, kuna kongo ambalo linaitwa dhambi limekaa katikati. Linamzuia, linasema hautaenda mbele, hautasimama. Ili kongo likiondoka, utakatifu unapata nafasi. Utakatifu ukipata nafasi, unamsaidia. Utakatifu unafanya nini kwenye maisha yako? Unakusaidia. Wakati unasema Mungu ninaomba kazi, utakatifu unaenda unaichukua kazi, unaizungusha kazi, unaileta kazi, unasema chukua. Unataka ndoa, utakatifu unakusaidia, maana ndio ujasiri uliokuwa nao. Biblia inasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14, huu ndio ujasiri tuliokuwa nao kwako, ya kuwa tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yako, wewe kutoka mbinguni utatusikia. Ujasiri ni namna ya kuhakikisha ndani yako hauna mawaa, hauna uchafu. Rudini mkakae. Kwa unaona huyu anaomba, lakini shetani anamwangalia tu, anasema tuone kama utafanikiwa. Akimaliza anasema labda nimeomba maombi haya ya kukaa kwa muda mrefu, lakini sasa nikufundisha ufanye nini kwenye haya maombi unaomba kila siku. Lazima ujue hila za shetani zipo. Shetani ndio yule kule amekaa, ila Mungu yuko mbele yako. Ndio maana nikikwambia focus, maana nataka umwangalie Mungu, usiangalie chochote. Nikikwambia focus, nataka umsikie Mungu, usisikie chochote. Na unaweza ukawa ibadani, lakini unafikiria maharage nyumbani yanaungulia. Kumbe ni wazo la shetani linataka kukutoa kupokea kutokea kwa Mungu. Unaweza ukaja kanisani alafu shetani anakwambia ni nani atampokea mtoto. Kumbe wakati unafanya maandalizi ya kwenda kuja kanisani, ulitakiwa kabisa uhakikishe kila kitu umekiweka sawa. I pray for you in the name of Jesus. Mungu wa Israeli akusaidie uweze kusimama, uweze kukua katika maombi. Sio hao ambao nakupa siri, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye maombi kwa muda mrefu. Nina siri nyingi za maombi ambazo hata bado sija hapa, ninasema hata nusu, hata yeni, hata kufungua kitabu bado sijaanza kukifungua kitabu cha maombi. Hii ninakupa ni kitu ambacho mimi ninakiishi, kwa ninakijua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba unisaidie kila siku kuelewa kuwa shetani yuko amekaa pale. Wangapi wameshawahi kuomba alafu wakasikia ndani yao, wewe ni mwenye dhambi, Mungu akusikie? Mimi nikiwa naomba nilishawahi kusikia. Wewe umeshawahi kusikia? Kama umewahi kusikia, nyosha mkono wako tu hivi. Okay, hizi sauti mnazisikia ni sauti za shetani. Sasa sikilizeni kitu ninachotaka niwafundishe kitu kileo. Kabla ya kuingia kwenye maombi, funika. Na ndio maana tuna maombi yale ya kuwahi. Unatakiwa uwahi kanisani kabla hata mtumishi hajasimama. Unajua yenyewe ibada mnajua kuwa mimi nikisimama hapa ndio ibada inaanza. Lakini sio kweli. Ibada inaanza kwenye sifa. Lengo ni kuhakikisha nafsi, mwili na roho vimeandaliwa kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Rudi ukakae mwanangu. Toeni na hivyo viti hapo. Shetani siku zote huwa haji kwa njia ya kukwambia mimi ni shetani. Anakuja na justification. Anakuja na justification. Anakuambia, kwani usipoenda kanisani leo utakufa? Mtikise jirani yako. Mwambie shetani amekwambia mara ngapi usipoenda ibadani utakufa? Si ni mara nyingi. Lakini bila kujua kuwa ile siku umemiss ndio siku ilikuwa ya kwako kupokea. Na ndio maana Wakristo hawajui hiki. Wenzetu wanaenda mara 5 kwa siku. Lengo lao ni kwamba wasimiss kitu kutokea kwa Mungu. Lakini jiulize wewe, ni mara 3. Je, umekuwa mwaminifu kiasi gani? Pengine ni saa 12 na saa 2 usiku. Je, umekuwa mwaminifu kiasi gani? Mimi nayezungumza haya naishi maombi. Naishi maombi. Kwa hiyo najua hila za shetani. Kwa hata wewe mfanyabiashara, mwekezaji, unapotaka kuomba, Ni lazima ujue haki na hukumu moyoni mwako, kuwa nikitenda haki. Ndio maana pale juu anasema hivi, anasema hivi, learn to do well. Umepaona? Umepaona vizuri? Hebu nisome. Anasema jifunze kutenda mema. Unaenda kwenye biashara, usiwatendee watu ubaya. Unaenda kuajiliwa, usitendee watu ubaya. Jua haki na hukumu. Hata kama wewe walikutendea vibaya, mama mwenye nyumba wa nyumba yako alikunyanyasa, ila wewe ukijenga ya kwako usinyanyase watu. Ni kweli mwalimu aliyekufundisha darasani alikuwa anahakikisha anakukoa kwenzi, lakini hakikisha wewe utapokuwa mwalimu, kuwa mwalimu ambaye utaongea kwa mtu kwa upendo. Mpaka kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa jina lake Bamileki, alikuwa anaongea na mimi kiasi kwamba yani bora nichape kuliko aongee na mimi. Kuna namna alikuwa anakuja anakuambia, sasa hivi kweli unajua wewe ni head prefect, inakuwaje hii tai imekaa upande? Alafu anakurudi anairekebisha tai, anaiweka vizuri. Unajua hii tai inatakiwa ishie hapa. Sasa wewe tai unanyonga hivi. Anaanza kukupa muonekano wa kutai kunyonga hivi, na ikikaa mpaka hapa inakuwaje? Sasa kwa nini head prefect umekunja shati? Unajua namna unavyokuona. Yale maneno ya yule mwalimu yalinifanya nikaanza kulia bila kuchapwa. Unajua mafundisho ya kweli si adhabu. Na Wakristo wanasikia. Imeandikwa tusiwanyime watoto mapigo. Mapigo hayo, je, Mungu akikupiga na wewe kwa yale unamtendea vipi? Si yeye kwa sababu amevunja sahani. Yeye si malaika anaishi mbinguni. Wewe ni binadamu unaishi duniani. Sasa umemtenda Mungu dhambi. Mungu akutandike na wewe kama unavyotandika mwanao. Akunyime chakula. Jifunze hukumu na haki. Na sijui ninafundisha nini, ila nafundisha kwa habari ya namna nini kinatokea mwekezaji anayeomba akiwa na haki. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, mwangalie machoni, mwambie jirani, umeelewa kweli? Wewe ulikuwa hujui. Ambao nataka nikupe siri leo. Nini kinatokea baada ya kuwa sijui Roho Mtakatifu anatupeleka wapi. Unajua watu wengi wanaomba ila hawana imani. Yakobo 1:6 anasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye haki ni kama wimbi. Anasema okay, no, Yakobo 1:6, ila anasema ila aombe na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Angalia Wakristo, angalia wafanyabiashara. Baba, ninaita wateja, lakini yeye haamini kuwa wateja watatokea. Na ndio maana akirudi arudi kushukuru. Hata Wakristo wanamwamini Mungu kupona, tunawaombea kuwa hapa tunatamka umepona, aendi kuishi uponyaji. Na utajuaje? Utasikia akirudi, mimi bado naumwa sana kisukari, kisukari kinatesa sana. Yaani hiki kisukari kitanimaliza mimi. Yaani unajua ugonjwa wa ngozi najikuna. Huyu ni mtu asiye na imani. Namna ya kuwa na imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kwako. Imani ni kuamini kuwa lile umeomba limeisha. Ni mara ngapi umeenda mbele za Bwana ukamwambia Mungu asante kwa ajili ya kodi na huna kodi?
Sisi wengine tulianza kujifunza kujisomesha tukiwa watu makesubarakandaba. Ninakwambia sisi wengine tulianza kujifunza kujisomesha tukiwa bado wazazi wetu wakiwa wako hai. Halafu tuliona, na ndio maana sasa hivi inakuwa hata sio mzigo kuwachukua ndugu zangu na kuwasomesha au kuwasaidia watu wengine, kwa sababu tayari nilikuwepo kwenye hili darasa. Halafu nikawa nilipokuwa nimejifunza sasa, nilipokuwa nimeanza kukulia uokovu, nikaanza kumwambia Yesu asante kwa kuwa Mungu ulinifundisha kuishi kwa imani pasipo pesa, maana ulijua. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unataka kufanikiwa sana, imani yako iwe kubwa mno. Unataka kwenda mbali, imani iwe kubwa kushinda tatizo uliokuwa nalo. Imani yako iwe kubwa kushinda tatizo. Tatizo una imani ndogo. Mtikise jirani yako, mwambie wachawi wanakushtua, wanakuamsha usingizini. Muulize, mtikise, alafu mkazie macho, mwambie pastor anauliza, wachawi wanakuamsha usingizini? Umesikia kishindo? Ti! Umeamka. Kuna bibi mmoja alikuwa yuko Dodoma, mlishanisikia sana na natoa ushuhuda wake. Nikisema yule bibi aliamka usiku akasema asante Mungu, maana ninajua nimetembelewa na malaika, na kama si malaika huyu aliyekuja hapo nitamkuta kesho asubuhi. Akalala asubuhi. Huyu ni bibi wa miaka zaidi ya 80. Sawa. Haiti wa kwanza. Yeye alifundishwa teknolojia na Waisraeli. Kwa akiwa analala huwa analala usiku sana. Watu ambao wamesoma kule UDOM wanaelewa kuwa kulikuwa kuna bibi ambaye mitihani yote ya telecommunication yeye alikuwa amezeeka, lakini ukimwambia kitu ni kama anakunywa kama maji hivi. Alafu yeye ana miaka 80. Unajua watu wenye miaka 80. Nilipompata ile nafasi bibi ya kumhubiria Injili akasema nimekutana na wengi lakini una kitu. Mungu ameniambia nikae kwako. Nikaanza kumfundisha mpaka uhai wake ulipoishia. Lakini alinifundisha, alinichekesha siku moja na alinionyesha kitu cha ajabu sana. Kitu kimeanguka juu ya bati lake, akasema kama ni malaika nitakukuta asubuhi, na kama ni mchawi, akasema kama ni malaika asante kwa sababu umekuja kunitembelea, lakini kama ni mchawi nitakukuta asubuhi. Alafu akalala bila uoga. Alafu asubuhi anaamka, anakutana na mtu yuko uchi nyumba nje ya nyumbani kwake. Umeona maombi ambayo wewe je? Yale mafuta, yale maji ya baba yako wapi? Kaya baka. Pepo, choka, choka. My friend. Utasikia yale maji yako wapi? Yale maji. Ninaamuru, ninakanyaga. Wewe. Hawa wamezia kishindo. Ukiona vitu ambavyo vingine sisi Mungu ametupa kuviona, sitakimbia. Unamuogopa mchawi. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni mchawi. Amesababisha mpaka ukatoa sauti kiasi hicho. Akija mkuu wa anga. Sijui kama mlielewa wakati mmeanza kusali hapa kanisani. Kuna kitu kilikuwa kimepita hapo juu na kilichafua, kilileta namna ya uzito ndani ya mioyo yenu. Kila mtu alikuwa amepoa. Kwa mimi nilivyokuja nikaanza kushughulika na hiki kitu. Ndio maana nikakwambia tuligari tulikuwa kwenye vita. Na hiyo vita tayari tumeshamuondoa mkuu anga. Kama mkuu anga tumemuondoa, hata tujapiga hata makelele. Ameondoka. Kwa maana yake hata wewe pia ujifunze kuishi kwa imani kubwa. Waebrania 11 mstari wa 6, pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna muda chukua, mwambie Mungu asante. Hiyo mbona umeshanijibu, asante Jehova, nakushukuru kama kazi. Mimi tayari nimeshaanza kuandaa na mabegi ya kwenda nayo kazini. Nimeanza tayari. Ili tukuone imani pasipo matendo imekufa. Hey, my friend, unataka kuishi kwenye ndoa? Una nguo ngapi umejiandaa nazo za kuacha ubachela? Mungu asante kwa maana naingia kwenye ndoa. Kuna baadhi ya nguo najua sitaingia nazo kwenye ndoa. Mungu ninaanza, ningekwambia mengi.
Bwana asifiwe sana. Unatamani kuvuka level fulani, hebu ione hiyo level kama na kwamba Mungu tayari amekupa, alafu ingia kumshukuru. Imani ndio kila kitu. Imani ni hati miliki ya kununua chochote duniani. Chochote unachokitaka kipo katika imani. Ebrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo kwako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Faith is a confidence. 4 Marko 40. Na ndio maana yoyote asiyekuwa na amani hana imani. Mtikiza jirani yako, muulize una amani kiasi gani? Mtikise kidogo, mwambie najua unaandika lakini una imani kiasi gani jirani? Bwana asifiwe. Nikwambia ukifika kanisani hakikisha unakaa na mtu ambaye unamudu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Muulize ana imani kiasi gani ya kuhamisha milima? Muulize ya kuhamisha milima au ya kuponya mafua? Mwambie imani yangu mimi ni ya kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe sana. 4:14. 4:40 samani Marko. 4:40 Marko inasema hivi. Mbona nisome? Ukisoma 35 anasema ikawa jioni akamwambia Yesu Kristo kuwa twendeni mpaka ng'ambo ya pili. Walipokuwa wakienda katika ng'ambo ya pili wakakutana na dhoruba kubwa barabarani, na baada ya hapo ndipo ambapo watu wa Mungu wakaanza kuingiwa na maneno mabaya.
Marko 4:40
Nisomee kuanzia 38. Tu enjoy kidogo kitu fulani.
inasema hivi:
Ndio.
naye mwenyewe alikuwapo katika
Oh, bado hujasikia zile kelele ambazo watu wanapiga. Rudi juu.
Marko 4:35 inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu.
Hapo hapo. Angalia aina ya Wakristo. Jaribu au kitu kinapokuja, angalia wanachofanya. Mungu umeniacha, ugonjwa huu unaniua. Ndio aina ya wanafunzi Yesu Kristo aliyokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi aliyokuwa nao Yesu, angalia walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasema hivi, sijui tunakufa kwenye hili, sijui tunapona kwenye hili, sijui tunasimama kwenye hili, sijui tunaondoka kwenye hili. Bwana asifiwe sana. Na mimi natamani nikuulize kitu, nikusaidie kitu kimoja. Jifunze kuwa na imani hata katika mambo magumu ambayo huoni kabisa kuwa yatafanikiwa. Amini tu. Amini tu. Leo nitakupa kisa ambacho kilinipa ujasiri kuishi katika Yesu Kristo. Nilipokuwa barabarani natembea siku moja, nikakutana na mama ambaye amepitiliza siku za kujifungua miezi 12, yani mtoto ana tumboni ana mwaka mmoja. Nikamwambia nitazame machoni mwangu. Sikujua ile kauli ilitoka wapi, lakini kikweli macho yangu na yeye kujifungua vilikuwa vihusiani. Wangapi mnamkumbuka yule dada alikuja hapa mguu wake ulikuwa umeoza? Alikuwa anapata shida, mnamkumbuka? Na kama bado hujaangalia hiyo, iko YouTube pale, make sure umeenda kuangalia.
Nilimuuliza swali moja, unataka kutembea lini? Lakini kiukweli mimi niliwaona wakati wanakuja. Walikuja na magongo mawili. Sasa mtu mwenye magongo mawili alafu namuuliza unataka kutembea lini? Katikati ya magongo unayoona yaulize. Katikati ya vitu ambavyo unajua hivi vimekuja vinasukumwa na kitu kingine, wewe unaweza kusukuma kwa imani yako. Alitembea hakutembea? Alitembea hakutembea? Na mimi nataka uliulize tatizo lako kuwa unaniachia lini? Uliza huo ugonjwa unakuacha lini? Ndoa yako iulize unakuwa sawa lini? Kwa imani. Imani ni kuvipa muda vitu unaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa na umepata kitu hapo cha kukusaidia leo hii. Yesu alipoona dhoruba kuu hakuanza kupiga kelele kama wengine. Wengine walipoona watu walipokuja hawatembei, wakasema hawa wachukueni, pelekeni Mloganzila, pelekeni Muhimbili, hawa humu mmekosea njia. Lakini huku Divine Embassy Ministry ndio mahali pake. Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa na magumu mno. Aliondoka anatembea siku ile ile, ila alikuwa hawezi kutembea na alifanya operation zaidi ya 12 kwenye hospitali tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi yuko anaendelea vizuri. Jiulize swali, kilichomponya ni nini? Sio imani yake, kwa sababu imani yake ilikuwa imeshatindika. Ni imani ya mtu mwingine aliyokuwa anamwamini kuwa atatembea. Jifunze kujenga imani. Jenga imani kuwa tatizo ulilokuwa nalo linakuachia. Hali uliyokuja nayo hapa kanisani inaondoka yenyewe kwa jina la Yesu. Kabla sijasema amina, I pray in the name of Jesus. Kesi yoyote uliyoileta hapa, kabla sijashusha mic, Father I pray, Father I pray, iwe imeisha. Ninaona Mungu anachukua kesi za afya za watu. Ninaona Mungu anachukua afya za kesi za watu. Karimanda sekibaramandebe shekibalekovatayamande. I pray as a priest. I pray keparikana mandeba shekida bakaya. Ninaomba kwa jina la Yesu. Yesu, usiache kesi zao. Chukua kesi zao kama ulivyochukua kesi za watu wengine. Chukua kesi zao kama ulivyochukua kesi za watu wengine. Chukua kesi zao kama ulivyochukua kesi za watu wengine. Chukua mambo yao, maana haya waliokuja nayo leo hapa, Mungu amesema hawayawezi, yamewakulia, yamekuwa ni mazito mno. Chukua na utukufu uwe wa kwako. You don't understand what I'm talking about. Ungeelewa, ungeingia katika roho na kumwambia Mungu, chukua kesi, chukua hii kesi. Kabla sijamaliza, mtu mmoja alikuwa na kesi nzito, ana bleed miaka 12, damu zinaisha. Hujawahi kuelewa wewe. Mwanamke akiingia kwenye siku 3 tu au siku 5 inakuwa ni maumivu. Lakini huyu mama miaka 12 nani stop, anatokwa na damu. Akasema, kiwango cha akili yangu, matabibu niliyokutana nao hawajanisaidia. Ninahitaji kuingia kwenye imani ya asiyeshindwa. Akasema nitakapogusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Na msiba wake uliisha siku ile. Kila msiba ulio juu yako natangaza leo hii unaisha.
Nisikilize vizuri ninachokiongea ninakimaanisha. Mimi sijaja kufanya maigizo. Ninazungumza Mungu halisi anaishi. Kila tatizo ulioingia nayo humu ndani, I pray kabla sijashusha mic chini, iwe imeisha. Iwe imeisha. Iwe imeisha. Iwe imeisha. Inaisha sahi. Inaisha sahi. Huo ugonjwa unaisha. In the name of Jesus. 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 Take it. Take it, my God. Take it, my Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Chukua. Take it all. Take it all. Take it all. Take it all. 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 Take it. Makapariba baba seko paramanda. Sheki parakamanda. Seki parakanda. Take it. Yesu, kutana na kila mmoja mwenye kesi. Kila mmoja mwenye kesi. Kila mmoja mwenye kesi. Mungu, wewe ni hakimu wa kweli. Wewe ni hakimu wa kweli. Wewe Mungu unajua yote. Take it. Take it. Makerinana. Shekiparekona. My Father. Kesi yako utarudi nayo nyumbani. Kesi yako utarudi nayo nyumbani. Kesi iliyokuja nayo, amini tu, hautarudi nayo nyumbani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karema, simama kwa miguu yako. Anza kuomba sasa. Mwambie Mungu, kesi hii haitanimaliza, haitaniua. Kesi hii haitaniua. Ugonjwa hautanimaliza. Rekopabama. Amashekete. Amasia. Yeshua. Adonai. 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 Ingilia kati. Peke yake hawezi huyo mama. Huyo baba peke yake hawezi. Mzigo huo ni mzito sana. Hali hiyo aliyokuwa nayo ni nzito sana. Peke yake hawezi. Anakuhitaji. Ndio maana hajaenda kwa mganga wala hajaenda popote. Anakuhitaji. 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 Ingilia kati. Mwambie Mungu kwa moyo wako wote. Mwambie Mungu kwa moyo wako wote. Mwambie Bwana ingilia kati. Makopare baba shekele. Rikapasekete. Mungu, ikes. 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 Ingilia kati. Katika jina la Yesu. Rikapada. Shekemandaba. Rikamante kobandele mandaba. Ingilia kati kazi. Ninaweka mkono wangu juu yako. Ingilia kati Mungu. Ingilia kati. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ingilia kati Baba. Ingilia kati. Ikes. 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 Haya, wewe ambaye umezuia kwa Muda mrefu. Rikapasumandekepa rekepana shekimanorobale kandele. Ikesi ingilia kati. Mande kuparamandeba. Amashia, Amashia, Adonai, Adonai. Ingilia kati Mwokozi, ingilia makati Yesu. Rike sekepa kibali neema, hii kesi yake wewe peke yako ndio unaijua. Wewe ndiye mtatuzi wa kweli, unajua kila kesi ya mtu ndani. Ingilia kati, ingilia kati. Ni kweli Mungu, mpe ujasiri wa kusimama katika imani, kuza imani yake, anapochoka asitindikiwe imani. Ingilia kati, ingilia kati. Kesi hii ni ngumu mno, lakini ingilia kati. Kesi hii ni ngumu mno, ila ingilia kati, ingilia kati Yesu. Makoparemandeba shekiparakamandeba rikepasekoparanda sekepa. Anza kumwambia Mungu, ingilia kati kwenye kesi hii, ingilia kati kwenye kesi hii, ingilia kati kwenye kesi hii ya Bwana. Karema mama sekepa ketemantaba shekina makoneba
Weza kutenda
mashekepa.
yaliyo makubwa, unaweza Yesu,
Come on!
unaweza kufanya,
Come on! Come on!
unaweza kutenda
Come on!
yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Come on! Ingilia kati,
yaliyo makubwa,
ingilia kati, ingilia kati,
unaweza.
ingilia kati. Take it all, my Father. Hapana, chukua kesi za watoto wake. Asante Yesu. Take it. Kariba sepakaremana. Hapana, chukua hii kesi, chukua hii kesi, chukua hii kesi. Yesu, chukua hii kesi. Pray, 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 pray. Kesi hii ni nzito mno, lakini kwako inawezekana yote. Chukua na yenyewe. Mwambie Mungu maneno haya kuwa Mungu, umeniokoa, usiniachie hapa. Umenisaidia muda mrefu, usiniachie hapa. Kwa jina la Yesu. Kesi hii Mungu, nimetamka ushindi.
Unaweza,
Ushindi. Ushindi. Ushindi.
weza kufanya,
Ushindi. Hakuna kuzuiwa. Thank you Holy Spirit.
naweza kutenda
Asante Mungu.
yaliyo
Nabadilisha majibu. Asante.
makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya Kubwa unaweza Yesu, unaweza kufanya
Mama, unasikiaje mguu wako unaendeleaje?
Unaniuma hata kukunja hivi kwa shida
Kwa shida.
sana.
Unaweza kukunja sasa? Unaamini kuwa nikikuombea unaweza ukakaa vizuri?
Naamini kabisa, naamini sana sana.
Unaamini kabisa? Haya, simama tu hivyo hivyo, nyosha mkono wako juu. Wewe endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu, nimemzuia kusafiri kwanza ili umponye kwanza. Ninaingiza uzima ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyosimama mbele yako kuzuia watoto wako na wewe mwenyewe, naimaliza kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Amen. Nisaidie kunyosha hivi mguu taratibu. Ndio. Nyosha tu tena. Nyosha tena. Nyosha tena. Nifuate. Tuangalie kama ulikuwa uwezi sasa unaweza. Twende hivi. Simama kwanza. Huu mguu umepinda. Wewe. Si ndio? Ah, subiri. My Father. Karema katada. Sekina kotayaba. Ninaurudisha ndani huu mguu. Ninaurudisha ndani huu mguu kwenye mfupa wake. I pray in the name of Jesus. Thank you, Abba. Amen. Tembea. Tembea tuone. Wait, wait, wait. Usiamini haraka. Nenda turudi, nenda urudi. Usiamini haraka. Tembea tu vizuri. Haya, ongeza mwendo sasa. Ongeza mwendo. Rudi tena. Eh? Ongeza tena mwendo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Karikapa. Nipatie mafuta, nataka niweke wakfu mguu kuwa usirudi kwenye yale maumivu yaliyokuwepo tena. Ridaba shapaka. Nimetamka kesi zako zote bibi zimeisha kuanzia leo. Unajisikiaje?
Yaani nasikia nafuu kabisa, nasikia nafuu kabisa.
Eh? Na unaweza kuukunja vizuri.
Nakunja nilikuwa siwezi.
Hebu tunaweza tukafanya fanya hivi kidogo. Eh? Hatuamini haraka haraka sisi. Eh? Eh?
Asante Yesu, asante Yesu.
I pray for you in the name of Jesus. Amen. Go and sit.
kutenda
Chukua hii kesi yake na nyewe.
yaliyo makubwa.
Take it. Narudisha nyota kibali
Unaweza, hey Yesu,
kwa jina la Yesu. Take it. Take it to God. Makepale komanda. Kwa jina la Yesu.
unaweza kutenda
Natamka ushindi. Ninakuinua juu. Nainua imani yako.
yaliyo makubwa.
Nakuinua. Unarudi katika nafasi ya uombaji. Na utaanza kumtumikia Mungu kuanzia leo hii.
Unaweza, Yesu,
Take it.
unaweza kufanya,
Ile nafasi Mungu alikupa bado haijapotea.
unaweza kutenda yaliyo makubwa.
Ninakurudishia nafasi. Ninakurudishia nafasi. Mungu unayefuta machozi ya watu wengine, Unapowazuru wengine, ni zamu yake, ni mwaka wake. Ah! My Father, take it all. Chukua yote, chukua yote, chukua vyote, chukua vyote, chukua vyote, chukua.
Unaweza Yesu
Kesi hii imekuwa ni nzito kwake, imekuwa ni nzito kwake, usimwache. Asante Bwana Yesu. Kumbuka sadaka, kumbuka muda, fungulie milango kwenye kila baraka na neema. In Jesus' name I pray. Amen. Unawe.
za kufanya, unaweza kutenda yaliyoweza
Thank you, Holy Spirit.
Yesu, yali
Take it all. Take it all. Take it all.
makubwa,
Thank you, Holy Spirit.
unaweza Yesu,
I pray for in the name of Jesus.
unaweza kufanya,
Ilo vazi wamekuwekea usione.
unaweza kutenda
Narudisha akili yako
yaliyo makubwa,
na kutoa kwenye makaburi waliokuweka. Kila kaburi waliokuweka
unaweza Yesu,
utakuwa msikivu. Take it
unaweza kufanya,
in Jesus name. Mungu mkumbuke.
unaweza kutenda
Thank you, Holy Spirit, for your power.
mambo
Mungu kwa ajili ya nguvu zako. Tangilia kati kesi hii.
makubwa.
Ukimwacha wewe ni nani atamsaidia? Msaidie basi. Kila wenye macho aone. Kesi hii ni nzito kwake. Jambo hili ni zito kwake. Na kila nguvu ya giza kwako kwa muda mrefu. Haya, mwachie. Hey! Ninakuamuru wewe. Mwachie. Mwachie huyu binti. Anatakiwa azae, aolewe, aongezeke, nyota yake irudi. Narudisha biashara iliyopotea kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri juu yako wewe uliyekamata, weka mkono tumboni.
Kama sio wewe ningeitwa nani?
Worship. Eh?
Umejaa
Umejawa na rehema.
na neema tele, umejawa na neema tele. Kama siyo Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Umejaa na neema tele, umejaa na neema tele.
Father, I pray in the name of Jesus. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila mtu ambaye yuko hapa amekuja na maono, amekuja na sadaka, ibariki. Naomba Mungu tutakapoendelea kuomba kupitia maono hayo, vyote alivyoviona au alivyoviandika vikatokee kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Usiache hata moja wala likamezwa na adui, bali litakuwa ni mfano wa mbegu iliyopandwa katikati ya udongo wenye rutuba. Asante Bwana Yesu kwa kuwa kila chema alichokiandika chenye mapenzi yako utamsaidia. Amen. Amen. God bless you. Sasa ili bahasha zisikuchanganye, weka kwanza sadaka za kawaida, Watesi unatupa chini, alafu maono unanipa mkononi. Na kama una sadaka ya shukrani unabaki hapa, au fungu la kumi unabaki. Nitakuwa napokea hapa. Kwa hiyo ni vyema mngetumia tu kikapu kimoja au vyote viwili, vyovyote mtakavyoweza, ili mradi tu visikuchanganye.
Ni mwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda hakuna mwanadamu aweza kuthubutu. Ni mwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda hakuna mwanadamu aweza kuthubutu. Ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda, ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda, amefanya. Ni mwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale unatenda hakuna mwanadamu aweza kusubutu. Ametenda, ametenda yaliyo makuu.
Amen. Kama bado hujaandika maono yako, make sure unaenda kuandika maono. Nimepokea maono haya. Wenye maono wote nileteeni maono mkononi. Wenye ndoto zenu za kesho mnazotaka zitimie, kuja nisimame hapa ili niweze kuwasaidia, msivuevue viatu. Haya, maono tu, usinipe watesi. Maono tu. Hapa ni maono tu. Watesi usiwalete. Watesi unawatupia chini. Kama unavyotupa chini na wao wanatupwa. Usijali, itachukuliwa.
Nani angeweza kututoa chini kama sio Mungu? Nani angeweza kutupa nafasi kama sio wewe?
Watesi wote tunawaweka kule. Alhamisi tutashughulika na somo la watesi. Tumekosa muda leo, tumekuwa tunazungumza vitu vya maana. Watesi ni wa mwisho mwisho, wa kuwasigina tu, alafu wanayayuka. Bwana asifiwe. Usisahau kuandika watesi.
Si elimu zetu, si ujanja wetu, ni mkono wa Bwana.
Ila watesi tunawaacha kwenye mahakama. Bwana asifiwe sana. Tunawaacha gerezani, rumande. Sema rumande. Tunawaweka rumande, hatutawaacha hivi hivi. Nyosha mkono wako juu juu ya watesi. Sema kwanza, the way you pray, omba kana kwamba tayari unaona mtesi wako anateseka. Simama. Sema, wewe mtesi uliyetumika na shetani miaka nenda miaka rudi, umefanya kunichelewesha nisifike kwenye hatima yangu.
Uliyetumika na shetani miaka nenda miaka rudi, umefanya kunichelewesha fike kwenye hatima yangu.
Kuanzia leo hii, tarehe ya leo, mwezi wa leo, ewe mtesi, ninakuingiza katika chumba maalum cha mateso mpaka utakaporudi kutubu Na kuomba msamaha juu ya yale yote uliyoyatenda juu yangu na juu ya watu wengine.
Kuanzia leo hii, tarehe hii ya leo, mwezi huu wa leo, ewe mtesi, ninakuhimiza katika chumba maalum cha mateso mpaka unaporudi kutubu Na kuomba msamaha juu ya yale yote uliyoyatenda juu yangu na juu ya watu wengine.
Mungu akakufichue juu ya maisha ya watu kuwa wewe si mwema, upo kwa ajili ya vitu na unatesa watu, unanuia mabaya watu.
Mungu akakufichue juu ya maisha ya watu kuwa wewe si mwema, upo kwa ajili ya vitu na unatesa watu, unanuia mabaya watu.
Funika macho sasa, hii ni zamu yangu kuomba. Baba Mtakatifu, kama Naamani alivyochukuliwa kitanzi, ndivyo ninavyochukua kitanzi kwenye ulimwengu wa roho juu ya yote ambaye amesimama. Maana alisema Bwana unapigana na watakaopigana na sisi na utateta na wanaoteta nasi. Yesu, tumewaweka hapa madhabahuni, teta nao, kila mmoja kwa lugha yake, kwa kabila lake. Wewe Bwana unawajua kwa majina yao. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. Celebrate Jesus. Amen. God bless you na Mungu akubariki sana. Amen. Mimi nina si uketi kwenye kiti chako cha baraka. Make sure siku ya Alhamisi unakuja na vitu viwili. Sasa hii naomba uifanye kwa haraka. Kama unataka kujenga nyumba, make sure uje na picha ya nyumba. Kama unataka kwenda sehemu fulani au nchi fulani, make sure uje na ramani ya hiyo nchi. Na uje na ramani, lakini pia na wewe uje unaomba. Kama unataka kufanikiwa Kibaha, kufanikiwa wapi, make sure umekuja na hicho kitu kinacho represent eneo hilo. Ili hivi vitu tuviambatanisha kwenye maono. Hivi vitu nitavifungia na nitaenda navyo mlimani mwezi wa 6. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu akubariki sana na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Make sure usiache kuja na vitu viwili. Usiache kuja wewe, lakini usiache kuja na maono yako na picha. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, wasalimie watu watatu, waambie kuwa siku ya Alhamisi ni kesho kutwa. Ni kesho, alafu siku inayokuja baada ya kesho tutakuweko hapa. Uje na maono na picha. Mkumbushe jirani yako wawili watatu, waambie asije kawa amesahau. Bwana asifiwe.
You may not see our armor, you may not see our shields, but we're on the battlefield. We're on the battlefield where the unseen wars are real. Defenders of our faith, we never withdraw. A fighting force that the enemy never